Lakini samahani kidogo.
Bila samahani.
Naomba nikuulize swali kidogo. Yale ambayo alionieleza mkuu yana ukweli ndani yake baina yako wewe na Nilo?
Sina uhakika, lakini Brother Lee anafahamu mengi kuhusu mimi na Nilo, na ndio maana nikamtafuta yeye ili aweze kunisaidia hii kazi, na amekuleta wewe ili mkamilishe mapema kabla hajavuja kwenye watu wengi.
Sawa. Ondoa shaka kuhusu mimi. Limeisha hilo.
Sawa.
Kuna kitu nimekuwa nikikificha kwa muda mrefu sasa. Sijui kama nitaweza kuwa kimya tena kwa sasa. Najua utajiuliza ni kwa nini nilikifanya nilichokifanya kwako wewe na Alman.
Nilo, unamaanisha nini? Na ni nini hicho?
Miaka 7 iliyopita dada yangu Zainab alipitia mateso makubwa sana. Sio kwa bahati mbaya wala sio kwa ajali ya maisha. Alipitia yote kwa sababu ya mtu mmoja. Nilimchukulia kama kaka, kama rafiki yangu wa karibu sana, Alman.
Alman? Hapana, utakuwa unanitania Nilo.
Nilimwona mwenyewe, niliona jinsi alivyokuwa akimvuta pole pole kwenye giza lake. Alianza kwa maneno matamu, ndoto za maisha, ahadi za kuja kuishi maisha bora. Zainab aliamini na kuwa na upendo wa kweli mpaka akafikia kusahau dunia ipoje kwa nje.
Lakini dada yako alikuwa na moyo mweupe sana.
Ndiyo, alikuwa na moyo mweupe wa upendo, lakini Alman hakuwa hivyo. Alman alitumia mapenzi hayo kama silaha. Alimtumia kimwili, kihisia, akamvunja moyo Zainab. Hakuwa tena kama ule Zainab niliokuwa namjua zamani. Nilimkuta Zainab siku moja usiku wa saa 7 akiwa amekaa kwenye dari ya nyumba. Macho yake alikosa mwanga. Akaongea maneno ambayo sitoweza kuyasahau katika maisha yangu yote.
Hebu niambie, ni maneno gani hayo?
Amesema, "Nilo, moyo wangu umevunjika vipande, na kila kipande Alman anakikanyaga." Na siku hiyo hiyo aliruka na kuondoka kwenye uso wa dunia, na damu yake Imebaki kuwa kama kumbukumbu ya uovu wa rafiki yangu.
Nilo, mbona inashangaza? Na unaonekana unaongea kwa hisia sana. Na kwa nini hukusema mapema?
Nilijua hamtoniamini. Nilijua pia nikiongea nitaonekana msaliti. Moyo wangu ulimuita Alman kama ndugu, lakini kwa sasa moyo wangu umejaa majivu ya Zainab, na lazima haki yake itendeke, na ndio maana nimeanza kwako.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Rohan, brother.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single, pigo hizo sina, nilikuhitaji wazi ukaleta malingo.
Rohan, mbona nakuona kama upo sawa leo? Yaani brother, mimi nimekuzoea asubuhi ukiamka unakuwa na stori nyingi sana, lakini leo tangia asubuhi mpaka sasa hivi sijaona hata kicheko chako. Shida nini?
Alman, wewe ni rafiki yangu sasa, na nafahamu hautoweza kuniambia kila kitu. Sawa, hiyo naiheshimu, ila nataka utambue kwamba kazi yangu mimi sio urafiki, bali ni ukweli.
Unataka kusema nini kaka?
Bro, nimefanya upelelezi baina ya swala lenu siku mbili tatu, wiki nzima nimekaa kimya, ila macho yangu hayakulala. Kila kona ninayopita, kila jina ninaloshika, kila faili ambayo ninayoichambua, brother, naona jina lako. Yaani naona kivuli cha jina lako kila mahala kipo, na hii sio kwa bahati mbaya, bali ni kivuli cha jina lako.
Yaani unataka kumaanisha nini kwa hicho ambacho unachoniambia?
Nimebaini mengi sana, mengi zaidi ya sana, baina yako wewe na Nilo, zaidi kuliko vile ambavyo nilivyoambiwa.
Yaani kaka, yani unamaanisha kuwa hatuwezi kufanikiwa tena zaidi?
La hasha, hapana. Lakini ikiwa mimi kama ni mpelelezi, siwezi kupuuza alama hata moja, Alman.
Kwa hiyo unanisaidiaje kaka? Maana lengo la Brother Lee kuja huku ni kunisaidia mimi, na mpaka amekuleta wewe huku pia ni wewe unisaidie mimi. Unanisaidiaje brother?
Unajua hili jambo ni kubwa sana na sio la kukurupuka. Hii kesi ni mithili ya mzabibu, ina matawi, na ukiamua kujitetea wewe mwenyewe, tambua kwamba unajichimbia kaburi. Alman, unahitaji mwanasheria na mtu mwenye akili, mtu ambaye anayetambua sheria vizuri sana, atakayeweza kuichambua hii kesi kulikoni hata mimi. Kazi yangu mimi ni kukuletea ukweli Alman, ila kukulinda. Ha. Hii kazi inahitaji mtu mwingine sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia nimeshafikia hatua mbaya zaidi?
Ndiyo, unahitaji kuchukua hatua sasa, na usipofanya hivyo, wao watachukua hatua kwa niaba yako, na watafanya hivyo Hautakuwa na nafasi ya kujitetea, Alman.
Asante kwa kuniambia yote hayo, japokuwa yanauma.
Ukweli unauma, lakini unaponya. Kaka, hii sio vita ya kwako peke yako sasa. Tutaipambania kwa pamoja, lakini lazima tufanye kwa njia ambayo iliyokuwa ni sahihi.
Udede.
Ese.
Sasa Nilo, unaenda wapi kwa mwendo huo? Na mbona kama unatembea mtu anayekimbia hatima yake mwenyewe?
Warda, ulirudi lini? Mimi nikajua bado uko kwa bibi yako Mombasa.
Nimekaa hapa kwa wiki 4 sasa. Nafahamu huwezi kujua. Ulikuwa bize ukikwepa kivuli chako mwenyewe.
Ah, hapana. Mimi sijakuepuka. Ni mimi tu, mambo yalikuwa mengi. Na ehe, mbona tumbo limejaa sana? Hiyo ni mimi au?
Hujui ulichokiweka humu ndani? Uliweka penzi na ukapanda ahadi, ukatoroka kama mwizi wa usiku. Na sasa hapa tupo mimi na mimba. Twende wapi?
Warda, usitake kuifanya hii hadithi ikawa tamthilia mtaani. Watu watasikia, watafikiria kama tunafanya sinema India.
Ngoja nikwambie, hii mimba sio sinema, ni season ya maisha yenye majira matatu. Mwanzo ulikuwa wa raha, katikati ni huzuni, na sasa ni mwisho wa mateso yako unakuja. Ukitaka usitake.
Hivi kaka yako anajua kama unaongea na mimi hapa? Maana yule jamaa alitaka kunifundisha mazoezi bure bila ya kocha.
Usimwogope kakaangu, ni mimba ya hasira tu, lakini haiwezi kuzaa kichwa chako. Wewe sema tu kweli, unajua ulifanya nini? Ulikuwa ni mwanaume wa kuahidi mwezi, lakini ulisahau kuwa una giza pia.
Warda, mimi nisingependa nikuumize. Si ni bora tungetafuta mahala tulivu penye kivuli tukazungumza, na sio barabarani kama hapa. Watu watafikiria kama tunafanya bongo movie.
Ndio maana niko hapa leo. Hii sio kelele, ni mwaliko wa mazungumzo. Nilo, usikimbie kosa lako, jitokeze kama mwanaume, sio kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili ya kile kilicho tumboni. Kina haki ya kumjua baba yake. Hajavaa miwani, kila siku kukwepa kukwepa ukweli.
Sawa, ni sawa, tuongee, lakini ningependa tuongee mbali na mtaa huu, kwa sababu siwezi kupambana na wewe na maneno ya wamama wa mboga kwa wakati mmoja.
Tuna dakika 10 kabla ya jua kuzama, na ukifanya vizuri nitakuacha uone mwezi bila ya uoga.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui.
mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
We kaka, ina maana hujaniona au nidharau?
Kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zinizini.
Ulitaka nikuone na baada ya kukuona iweje? Okay, sasa sema.
Yaani janaume lenyewe alijua hata kubembeleze. Wewe ndio unanitaka nini kweli? Utaniweza? Maana hata nikikuangalia kwa nje siwezi kuona mwanaume anayenifaa. Ulikuwa na nafasi ya kunionyesha kama unajua kumjali mwanamke, lakini ulijaa maneno kama redio ya mtaa. Kelele nyingi, maudhui sifuri.
Kumbe wewe ni mchungu eh? Lakini tambua na kuona tofauti. Still wewe ni crazy.
Crazy? Ndio maana niliamua hunifai. Mwanaume ambaye hawezi kujua thamani ya mtu mpaka apoteze kila kitu sio mwanaume. Ni somo la onyo. Na samahani, sitaki kujifunza kwa wanaume wa bahati nasibu.
Mwana, nadhani nimesikia vya kutosha.
Na kama ulishindwa kunisikiliza zamani, sikiliza leo ujifunze. Wakati mwingine hapana, huwa ni bahati ulioipata maishani. Usijutie kwamba hukupata moyo wangu, yaani shukuru hukufumuliwa na maumivu yake.
Yaani huyu demu ipo siku nitakuja kumbomoa. Hivi anadhani ananiweza sana?
Haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbi za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi misijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Mimi so kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zinizini. Mimi so wasimu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza.
Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashi kwa wapi misijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama